Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa sasa kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikujulishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutoka pale mitaa ya Jangwani, kwa maana kwa wananchi Young Africans, ambapo siku ya kileo wamedondosha mwananchi mwingine, kwa maana wameshusha chuma kingine, wameshusha mtambo wa mabao, wameshusha mwamba mwingine, wamefanya sajili moja kati ya sajili kubwa kabisa. Mwamba huyu ilianza kama tetesi, lakini pia taarifa zilikuwa chini chini sana, ama taarifa zilikuwa zinagaa chini chini sana, na ukiwauliza viongozi walikuwa wanasema kwamba ni swala la muda ama ni swala la kuendelea kukaa na kuendelea kusubiri. Lakini pia mchezaji mwenyewe akihojiwa alikuwa anasema kwamba anasubiria viongozi waseme ama anasubiria tamko rasmi la viongozi. Sasa taarifa zikaenea sana na taarifa zikawa nyingi sana kuhusiana na kijana kutua ndani ya mitaa ya Jangwani, kwa maana Jonathan Ikangalombo kutoka pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale DRC. Kumbuka wananchi Young Africans na nchi ya Kongo ni kama wako damdamu hivi, ama ni kama maji na samaki hivi, wameshikana kweli kweli na wameshibana kweli kweli. Sasa wameendelea kufanya hivi, lakini pia wameendelea kufanya hivyo miaka kadhaa pia, na sasa wameendelea kumshusha Jonathan Ikangalombo, mwamba huyu mtambo wa mabao, na wao kiandika kabisa kwamba karibu sana Jangwani Jonathan Ikangalombo, mashine ya kugusa na kufika kwao jumla jumla. Wamemtambulisha usiku wa leo kimya kimya kabisa, kiza kizito, wamemtambulisha Jonathan Ikangalombo, karibu sana Jangwani, wakiweza kuandika maneno kama hayo, lakini pia wakimkaribisha wananchi Young Africans na comment zikisomeka kwamba karibu sana mwananchi mwenzetu, lakini pia wengine akisema kwamba robo finali watatukoma sana kimataifa, lakini pia wengine akisema kwamba ubingwa ni wa kwetu ligi kuu, kwa kutokana na kwamba wamempata mwamba huyu Jonathan Ikangalombo. Kumbuka tu wananchi Young Africans walikuwa na sapa kabisa eneo la mbele, kwa maana ya kupata mtu wa kuweza kumalizia akisaidiana na Prince Mpumelelo Dube, lakini huku ikiwa na taarifa ya kwamba Jean Othos Baleke anakwenda kumalizana na klabu hiyo ya wananchi Young Africans. Kwa hiyo anaweza kawa ni placement kwamba Jonathan Ikangalombo anakuja kuchukua nafasi ya Jean Othos Baleke ndani ya mitaa ya wananchi Young Africans pale Jangwani. Yes, hii ni sajili ambayo wananchi Young Africans wameweza kuidondosha usiku usiku ama kimya kimya kabisa. Weka maoni yako hapo kwamba tutarajie nini kutoka kwa Jonathan Ikangalombo, mwamba huyu kutoka pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nitakujulisha pia kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wamepita ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans kwa mafanikio makubwa kabisa, akiwemo Fiston Kalala Mayele, yani Kiritondo Bangala, lakini pia alipita Sodaya Bemba, pia mmoja kati ya wachezaji ambao walipita kwa mafanikio makubwa sana na kikosi cha wananchi Young Africans, lakini pia wamepita wengi sana kutoka katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia wamepita kwa mafanikio makubwa kabisa ndani ya klabu ya wananchi Young Africans, na hii imekuwa iwatesi kabisa watu wa kutoka Kongo ama watu kutoka DRC. Tanzania ni kama nyumbani ama Tanzania ni kama nyumbani kwa pili. Yes, hicho ndicho ambacho kimejiri kwa wananchi Young Africans. Wameshusha dude, wameshusha chuma hicho, wameshusha mali, wameshusha mtambo ambao huu hapo. Nenda kautizame ama nenda kaucheki kama bado hujautazama mwamba huyu hapo. Tusubirie tu kuanza kuona kwamba kiwanjani inakuwaje ama shughuli inakuwaje kwenye pitch. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.